Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, hii hapa ni Sport Leo na mimi nauza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas na kuja kosea kubwa, ni kuombe uweze kusubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Na moja kwa moja tudunde dunde kunako viwanja kuangalia habari inayohusiana na kocha mkuu wa Yanga, panamzungumzia Luc Eymael, ambapo kocha huyo ana kibarua kizito mbele ya wagosi wa Kaya. Panazungumzia klabu ya Coastal Union, ambapo Februari 23 atashuka dimbani kucheza mchezo wa ligi kuu bara, mchezo ambao utakaochezwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kumbuka kikosi hichi cha Yanga kiko kanda ya kaskazini, ambapo mchezo ametoka kucheza dhidi ya Polisi Tanzania na aliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1, ambapo Yanga ndo alitangulia kufunga goli lao kupitia kwa mchezaji wao Tariq Self ambaye alichukua nafasi ya David Molinga Falcao. Sasa kocha huyo ameweza kukiongoza kikosi chake na kuweza kupata sare tatu mfululizo, ambapo ilianza sare ya kwanza ni ile ya Mbeya City kwa kuweza kufungana bao 1-1, kisha mchezo wa pili uliofuata ni ule dhidi ya Tanzania Prisons na mchezo ule ulimalizika bila kufungana. Kumbuka mechi zote hizi zilipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga waliweza kulazimisha sare hizo mbili, na mchezo wa tatu ni ule dhidi ya Polisi Tanzania ambao mchezo ulipigwa katika uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro, na Yanga aliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1. Sasa mchezo unaofuata ni anakutana na Coastal Union iliyoko chini ya Juma Mgunda, ambayo timu imetoka kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa uwanja wa Uhuru na Coastal Union iliacha pointi 3 da kwa kufungwa bao 1-0. Bwana Chazi Mkwasa, kocha mkuu msaidizi wa Yanga, amesema kuwa hapa namzungumzia Boniface Mkwasa, ameweza kusema kuwa wanaheshimu wapinzani wao na watapambana kupata matokeo mazuri ili kuhakikishia wanaendelea kubakia katika nafasi za tatu na kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Acha kufanya ni wewe kuhakikisha una subscribe channel hii pamoja na kutuma comment yako, na mimi nitapita nao pia. Niweze kukuomba uweze kuungana nasi kwa kuweza kusubscribe, pia ubofye kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu zote tunazokuwa tunakusogezea kupitia hapa Sport Leo. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini sasa hivi nikuage nikwambie bye bye.